Umeingia kwenye 18 au hujaingia? Umeshaingia. Una tena ujanja. Mfinanga, una tena ujanja. Ulikula vitamu, sasa unakula vichungu. Na nilishai kuambiaga yule mtoto wa dada yangu Shakila, kipenzi changu, ulimfanyia mambo ya filosofi, mambo ya ajabu ajabu. Sasa huu ndo moto wake, hii ndo adhabu yake. Na sio peke yako tu, watu wengi kwenye ulimwengu wanafanya mambo kama yako wewe, na hili ndo fundisho. Pakia!
We Mfinanga?
Bro.
Vipi wewe mbona makelele? Hebu njoo kwanza. Vipi, maana umenishtua kelele kama nikasema ukapatwa na nini? Kuna shida gani?
Da, yani wewe acha tu bro. Yaani nimeota ndoto mbaya sana. Yaani katika maisha yangu sijawahi kuota ndoto mbaya kama hii. Yaani mpaka sielewi.
Basi kama ni ndoto ni kitu cha kawaida. Ukizingatia sisi tupo katika hali ya majonzi, manake msiba bi mkubwa afa hatujamuona mara mwisho hadi mauti unampata. Kwa maana hiyo ndoto kama hizo ni kawaida kabisa. Sasa nakusihi mdogo wangu, sasa hivi kabla hujalala omba dua, umbe na bi mkubwa pia. Ndoto kama hizo za ajabu ajabu zitakuwa ziji tena.
Da bro, mimi sijamuota mama. Mimi kuna mtu nimemuota na sijui ni kwa nini amenijia kwenye ndoto yangu. Na mtu mwenyewe sio mwingine, ni mjomba wake na Shakila, mtalaka wangu.
Unamaanisha mzee Mnole?
Ndio huyo huyo, ndio nimemuona kwenye ndoto. Sasa najiuliza mpaka sasa hivi, kwa nini na hii ndoto ina maana gani?
Nimeelewa kitu kimoja. Wewe utakuwa unamfikiria sana. Kawaida ya ndoto, kitu ambacho unakiwaza sana kabla, basi huwa kinakuja baadaye ukishalala, maana yake unakuwa unaota. Sasa labda nikwambie kitu kimoja tunakusisitizia. Ukienda sasa hivi kulala, kabla hujatia usingizi, omba dua kama nilivyokuambia. Utakuwa sawa tu.
Sasa poa bro, wewe na noma. Shemeji. Siku mwema.
Haya shemeji, usiku mwema nawe pia. Nyangu. Asa mbona bado umesimama? Twende tukalale.
Mke wangu, mi naona hapa kuna kitu hakipo sawa.
Kitu gani?
Leo kuna pahala nilienda na nikamwona huo mjomba ambaye mdogo wangu kamuota. Sasa napata viulizo, ule mjomba kule kafata nini? Au tuachane na twende tukalale, mke wangu, twende tukalale.
Wewe. Wewe.
Wewe vipi bwana? Ah.
Mimi nataka nikakojoe, mkojo unibana.
Hii. Ah. Sasa ushaanza kunisumbua. Yaani unataka kukojoa ndo tuanze kuamshana mshana usiku hivi? Ah, si utoke hapo nje ya mlango hapo pembeni unakojoa alafu unarudi. Ah.
Nitoke peke yangu usiku. Ah, mimi siwezi. Huko kwenye panatisha bwana.
Basi wewe ushaanza kudekadeka. Sasa basi sikiliza. Kuna beseni hapa mfungwa kitanda hapa wanafuliaga fuliaga nguo. Wewe kojolea, mimi asubuhi nitaliosha.
Hey, nikojue tena kwenye beseni? Ah, hapana jamani, mimi maisha yashaanza kuchoka. Bata nirudi nyumbani. Ah.
Usemaje? Sasa ndo maisha mume wako mtarajiwa. Kuona discuss ndo nini sasa hivyo? Wewe vipi wewe? Bi mkubwa mwenyewe ndani kwa Ashura Kiuno atoki saizi usiku anakojolea kwenye bilika.
Kichodudu.
Aya Ashura.
Kichodudu.
Ashura Kiuno.
Mama.
Mtoto wa watu huyo usimpekechue pekechue. Kama hataki umwache, amechoka. Mwanzo ana mimba changa huyo. Eh.
Adhabi mkubwa ndo maneno gani saizi? Kwani mimi nikwambia saizi nataka? Si huyu ananiamsha saizi eti anataka kwenda chooni hapo, namwambia atoke nje hapo akojoe, hataki.
Zai. Uvunguni kuna beseni humo. Chukua ukojole, kesho asubuhi mwenyewe ataenda kuliosha na kumwaga mkojo. Mimi mwenyewe sitoki nje na bilika langu.
Nikakojoe tu mke wangu, mbona vitu vya kawaida.
Saizi utoke toke nje unajitaka ujitaki.
Wewe King'ong'o unakuja au hauji?
We nani? Wewe.
Mke wangu, kitu ambacho ukijui, mimi ukinishtua ndotoni sauti inakauka. Aya, nalala, nishtue tena irudi.
Wewe unaniona mimi sina akili eh? Kumbe kila siku hapa kazi yako usiku, mke wangu kuna abiria sijui naenda kumfuata, mke wangu kuna abiria naenda kumfuata usiku. Nilikuwa najiuliza huyu abiria kila siku ni yeye tu. Kumbe leo utaniambia huyu ni nani?
Tuanze kwenye point. Abiria wako wapi hapo?
Huyu aliyopiga simu, huyu msumbufu ni nani?
Wife. Huyo msumbufu katika abiria wangu anapenda kunisumbua. Huyo waga ni msumbufu sana. Kwa hiyo ndio maana kama ni msevu msumbufu, huyo ni abiria tu mama yangu.
Wewe usinione mimi sina akili. King'ong'o King'ong'o. Unanionaje mimi? Unaniona mimi zumbukuku eh? Unaniona mimi sijielewe? Yaani sauti inaonekana kabisa huyu ni ya mpenzi wako kabisa huyu sauti. Alafu unaniambia oh, sijui mimi abiria wangu. Wewe leo humu ndani kutachimbika.
Uko sahihi, ni mpenzi wangu abiria. Anyway, alivyopiga simu umepokea?
Nimepokea.
Amekwambiaje?
So kapiga simu hapo, oh, mpenzi wangu King'ong'o, sijui na nini. Haya, anapiga tena huyu hapo. Naomba uchukue hii simu, uipokee tena uweke loudspeaker. Shika.
Wewe si nimekwambia unifuate? Hivi unakuja au hauji? Alafu unaonekana umelala wewe. Hivi unakuwaga hujielewi eh?
Changamoto yako wewe abiria wangu, unapenda kupiga simu na kuanza kunilaumu. Aya, umenigombanisha na mke wangu, naomba unitetee.
Wewe bwana, acha mambo ya kijinga, wewe. Nishakwambia tangu saa 2. Saa 7 usiku mimi nina safari. Njoo nipeleke, kwani si nitakulipa hela yako?
Samahani. Naomba dakika 5 na kurudia. Nitakwambia nakuja au siji.
Fanya haraka bwana, mimi nipo nje nakusubiria wewe ujue.
Okay. Mke wangu, do you believe in me?
Au nimetumia lugha ngeni hujanielewa? Maana yake unaniamini?
Yaani nikuamini kwa hapo tu. Hapo unajua unanizunguka. Yaani unanizunguka kabisa. Kashaona hapa mambo yashakuwa magumu, ndio mshaanza kunizunguka. Mimi najielewa baba. Yaani hapa unapongoka, tunangoka wote. Tutaenda huko huko, tutaenda kupanda baba mishkaki kama hivyo. Ni bora tulale humu humu ndani.
Sawa, twende, tunaona mimi na faidi.
Twende. Ha, we vipi wewe unanionaje mimi wewe? Ha, unaniona mimi sina akili, mimi na akili zangu baba. Twende.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Aya, we abiria, njoo upande huku tuondoke.
Aya Ashura.
Ha. Sasa mbona umekuja na abiria mwingine?
Hivi wewe unavyoona hii sura ni ya abiria? Huyo mke wangu. Kwa hiyo sasa we panza twenze.
Mbona unakuwa mgaigai kiasi hiko? Mimi nimekupigia simu uje mwenyewe. Aya, na mke wako wa nini? Kuna siku hivyo hivyo umenipakiza kwenye bodaboda yako, tulivyofika njiani ukampakiza abiria mwingine. Matokeo yake mpaka mwisho tukafika kwenye kupigana. Sasa nakwambiaje, bodaboda yako sipandi. Huyo si mke wako, mpeleke nyumbani, mimi nakusubiri hapa hapa, lakini sipandi mishkaki.
Aha. Kumbe wewe umeambiwa njoo upande tuondoke. Wewe ulikuwa na shida na bodaboda? Bodaboda ishafika, njoo pande. Kumbe lile nililokuwa nalifikiria ni kweli. Wewe ulikuwa sio nia yako kuenda sehemu nyingine, ulikuwa unataka kutoka na mume wangu. Sasa leo hamna kutoka. Nishajua dili yenu yote. Wewe kama kweli unataka kwenda safari yako, njoo pande tukupeleke, sio tukalale zetu. Kama hutaki baki.
Afu mwanamke, sikiza nikwambie, hunijui sikujui, tumekutana juu juu. Kama ni mume wako nenda naye nyumbani, mimi nimeshasema sipandi. Haya masuala ya kwanza kusema sijui natembea naye sinafanyaje. Sasa mume gani wewe nitembea naye? Nikitaka kutembea naye sinatembea naye tu. Dada jishikilie, ngoma zingine hazingiliki hivi hivi. Mshenzi wewe nyo.
Yaani hapa lengo lako halitimii. Mume wangu. Haya, tembeza bodaboda tuondoke tukalale nyumbani. Huyu sio abiria huyu. Kumbe mnaniona mimi mjinga eh? Mimi najielewa wewe. Wewe dada wewe samahani eh. Hey.
Sasa nisikilize na wewe mpuzi mmoja. Hiyo bodaboda yako sipandi ngo. Viangalie visura vyao.
Mke wangu, umenikosea sana. Ushanifukuzia abiria. Sasa kesho tutakula jeuri yako.
Tutakula hivyo hivyo. Utajua mwenyewe.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule.
Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Asante. Mama, namuulizia midfield.
Midfield? Ndio nani?
Ni mkaka fulani hivi anapenda kuvaa kofia, afu ana ndevu.
Kwa kusema kweli hapa kwangu mimi midfield hayupo.
Kwa jina jingine Mdeme.
Aha, kumbe Mdeme. Wewe wa nini?
Nilikuwa na shida naye na mimi na yeye tuna jambo letu binafsi.
Sasa ndio unakuja kuniuliza mimi mambo yako binafsi. Basi endelea binafsi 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 binafsi. Ukimaliza unaondoka.
Kwani mama unikumbuke mimi ndo tulicheza pale wote ngoma.
Ukisema hivyo nakosea. Hapa walikuja wengi, wengine mpaka huku walisimama. Sasa siwezi kukumbuka kama ndi wewe.
Kwani mama kuna nini?
Anamuulizia mjomba wako Mdeme.
Mjomba wangu ni?
Mimi ndo yule ambaye mlinikuta chumbani kule. Kwa hiyo aliniambia hivi ataninunulia simu.
Toba. Kakopwa kaliwa. Fiu.
Aliniambia nitakuja hapa nyumbani nije nichukue.
Alikwambia naacha hapa. Sasa sikiliza. Yule bwana ndio maana anaitwa Mzee wa Bakola. Upo? Nani? Mzee wa Bakola anapiga Nakuacha ndugu yangu, umeliwa. Do, we mwana we. Nakulumia. Fanya uondoke. Mimi ningekuwa na mia ningekupa, lakini umekopwa na akikuona barabarani kama atakujua huyo. Oh. Hapa kichwani lipite selela kama atakukumbuka. Nenda mama, shukuru Mungu tu.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Kopwa kuna uma. Na hao watu wanaokopa hiyo shuruba yake sio ya nchi. Kayaona yule.
Kwani mama, wewe ushawahi kukopwa?
Wewe koma wewe.
Started from the bottom now here. Sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa kwa wapi? Namshukuru Mola, Mola, Mola. Kila siku niko bora, Mola. Wangu masikini sikwamba mie, hata utajiri mtoaji ni yeye, na umasikini mtoaji ni yeye, hata utajiri mtoaji ni yeye. Maisha ni sabati, usikate tamaa. Chuma
Baba, sio mchezo.
Sio mchezo baba, jua linawaka.
Hivi hapa mtu akitaka kula hapa anaenda kula wapi hapa?
Yaani hapa ni mazingira yako kwa magumu hapa. Na sasa yenyewe ninavyoona mazingira yake ajabu ajabu. Hapa katwende juu na tunaweza tukachukua pikipiki hapa.
Sema nini? Ngoja nikuulize kitu. Hivi wewe mwanangu ushawahi kuishi na mwanamke?
Shehe, mbona unanikumbusha machungu? Yaani unanikumbusha machungu, hadi bwana tungeendelea na kazi huko utapigo unazoniletea. Mimi mwanangu sitaki hata kusikia katika maisha yangu, nilishafanywa mengi sana ambayo yameniumiza. Yaani sitaki hata kuhadisia. Story anajua Mwenyezi Mungu.
Huyo mwanamke samani, lakini usione kama nakudadisi sana. Najua tupo katika eneo la kazi, lakini kuna kitu tu nataka ni experience. Hivi kuishi na mwanamke ambaye wewe umeishi naye alikuwa na mimba?
Yaani sio mimba. Yaani kuna mwanamume alishampa mimba na kuna mwingine akampa mimba na mimi vile akanipa mimba. Tukawa vidume hivi vitatu tunadumia mimba hii moja. Kwa hiyo sasa hivi sitaki ya maswala. Bwana mimi na tofali nipata time ya mbili inanitosha kuliko ya maswala.
Story yako nasikitisha. Fresh, tuendelee na kazi.
Ya bunayya, bunayya, bunayya.
Oya bro. Unajua jana wakati naenda kulala nilikusikia unazungumza na shemeji kuhusu mwenye mnole kwamba umemuona. Yuko wapi?
Kwa kutawi ndege.
Kumbe jana ulisita kuniambia umemuona wapi, kumbe umemuona kwa Kitawi Ndege. Kamoti, umeenda kwa Kitawi Ndege. Kamoti, nakuuliza umeenda kwa Kitawi Ndege?
Tulia, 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 leta pisio.
Wizi, jamani nimeibiwa.
Ndugu yangu, na matatizo gani wewe unafanya kazi za kuriski maisha yako? Utakuja ufe, tatizo nini?
Mwanangu, unajua nimeiba laptop kwa sababu gani unajua? Hapa nilipo nadaiwa kodi. Achana na kodi hadi hela matumizi katika wiki hii sina. Yaani nimeiba hii laptop nikauze nipate hela ya kulipa kodi na hela ya kula.
Aha, kumbe tatizo ni hilo. Njoo nikupeleke chimbo la kuuza laptop. Njoo. Sister.
Karibuni Mcha Mungu Kompyuta.
Samani, ndugu yangu hapa na shida yake, hebu msikilize kwanza.
Dada yangu, kama alivyosema ndugu yangu, nimekuja na EPC yangu hapa nauza. Yaani nikapate kulipa kodi, nipate na pesa matumizi.
Unaiuza shilingi ngapi?
Yaani leo yangu ukinipa milioni 1 tu, najua kabisa itanitosha kwenda kulipa kodi na nitapata pesa matumizi.
Milioni 1?
Mbona unastuka?
Laptop kama hii na hiyo milioni 1 yako unaitaka wewe, hapo unapata laptop 7. Yaani sisi hapa Mcha Mungu Computer tumeamua kuleta mapinduzi ya hali ya juu. Sio kompyuta tu, tumeamua kuleta na laptop zenye ubora wa hali ya juu kwa bei nafuu, kwa matumizi ya library, maofisini, hata kwa wanachuo. Hapo unapata. Fika Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey, ama ufike katika kanisa la KKKT. Piga namba hizi hapo. Tunakufuata, tunakuleta ofisini kwetu, unapata laptop yako.
Wewe, hata kama hapa Mcha Mungu Computer laptop kama hii unaipata kwa shilingi 150,000, 170,000 hadi 200,000. Mtaani nitauza shilingi ngapi?
Yaani unajua hapo hamna 20,000 unapata.
20,000? Sijui yule mpuzi nilompola pale yupo, tumrudishie tu PC yake.
Mcha Mungu Kompyuta ndo mkombozi wake. Yeah, yeah.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura,